Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhanun karim, Ramadhanun mubarak, nafa'ana Allahu bisiyamina. Leo katika darsa yetu kuhusu funga ya Ramadhan tutazungumzia kuhusu fadhila ya swaumu ya Ramadhan. Baada ya kuzungumzia kuhusu fadhila ya kuswaumu, leo tutazungumzia hasa fadhila ya kuswaumu mwezi wa Ramadhan, kwa sababu swaumu ni ibada pana, ziko swaumu nyingi sana. Baada ya kuzungumzia bishakali amma swaumu na fadhila zake, basi leo tutazungumzia bishakali khas fadhila ya swaumu ya Ramadhan. Yakhtasu shahr Ramadhan bikaunihi shahr saum inda almuslimin. Mwezi wa Ramadhan umejihususisha kuwa ni mwezi wa swaumu kwa Waislamu wa duniani kote. Yani mwezi huu ni mwezi special wa swaumu. Wa yakhtasu bikaunihi afdal anwa'i saum, na mwezi huu wa Ramadhan unajifadhilisha, unajiboresha kwa kuwa ndiyo mwezi wa bora ya swaumu. Yani katika swaumu zote ambazo Mwenyezi Mungu kaumba, bora ya swaumu ni swaumu ya Ramadhan. Fayakhtasu bikaunihi faradan, na pia mwezi wenyewe wa Ramadhan unajifadhilisha kwa kuwa swaumu yake ni faradhi. Mwezi pekee ambao una swaumu ya mwezi mzima na ukawa ni faradhi ni mwezi wa Ramadhan. Bimaana anna al-ibadatu al-mafruda afdal min nawafil, kwa maana ya kuwa ibada ambazo ni faradhi ni bora ama ziko juu ya ibada ambazo ni nafila au ibada za sunna. Faradhi yoyote iko juu ya ibada ya sunna. Swala ya alfajiri iko juu ya swala ya tarawih. Swala ya Jumaa iko juu ya swala ya Idi. Yani kwenye ibada yoyote iliyo ya faradhi, fahamu kwamba iko juu kuliko ibada hiyo hiyo ambayo ni ya sunna. Ni kama vile hija iko juu ya umra. Wote wameenda Maka, wote wamefanya kile kile, lakini hija iko juu ya umra, kwani hija ni faradhi, umra ni sunna. Vivyo hivyo Ramadhan inakuja kuonekana kuwa na fadhila ya juu ni kwa sababu ni swaumu ambayo ni faradhi, na huku swaumu nyingine nyingi ni sunna. Wataqarrubi ila Allahi bima farada afdal ratiba min taqarrubi binawafil, na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya kupata thawabu kwa yale ambayo ni faradhi ni kubora kuliko kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ni sunna. Kama yahtasu shahr Ramadhan bi fadilati nuzul alquran fihi, kama vile mwezi wa Ramadhan unavyojifadhilisha kwa kuteremshwa Qur'ani ndani yake. Yani huu ni mwezi ulio kinyume na miezi mingine, ulio na fadhila nyingi kuliko miezi mingine, kama mfano ndani yake ndiyo imeteremka Qur'ani. Wa biqiyamu layalihi wa ghairi dhalik, na kama vile katika mwezi wa Ramadhan twasimama masiku yake, usiku wa mwezi wa Ramadhan twasali tarawih, twasali tahajudi, qiyamul laili twazifanya katika mwezi wa Ramadhan, na mambo mengine tofauti tofauti yafanya katika Ramadhan. Wa shahru Ramadhan yuqalu lahu shahru sabr, na mwezi wa Ramadhan unaitwa kuwa ni mwezi wa subira. Wa sabr thawabuhu aljanna, na subira thawabu yake ni pepo. Yani yule anayekuwa na moyo wa subira hana malipo ila kwenda peponi. Na mwezi wa Ramadhani unaitwa ni mwezi wa subira kwa sababu hiyo ni mwezi wa kuingiza watu peponi. Wa yakunu sawmu shahr Ramadhan kafarati lidhunub liman samahu imanan billah wa tasdiqan bithawabihi wa ikhlasan lahu fihi.
Na mwezi huu wa Ramadhan saumu yake inakuwa ni kifuta madhambi cha yule aliyeswaumu mwezi huu wa Ramadhan kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kwa kusadikisha kwamba atapata thawabu ya malipo ya yale aliyofanya, na kwa kuweka ikhlasi kumkusudia Mwenyezi Mungu, si yule aliyeswaumu kwa sababu fulani pia kaswaumu. Ikiwa mtu ataswaumu mwezi huu wa Ramadhan kwa imani na kwa kutegemea kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa ile swaumu yake, na kwa kuswaumu akijua kwamba anaswaumu kwa ajili ya Allah si kwa ajili ya binadamu, mwezi wa Ramadhan unakuwa ni kafara ya madhambi yake yote. Qad rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, ameshapokea hadithi al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Sahihu al-Bukhari, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu awe radhi na yeye, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah juu yake na rehma na amani asema, man swama Ramadhan, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani, wahtisaban, na akitegemea malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yote aliyotanguliza. Kwa maana ya kwamba yule yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, imani ambayo iko thabiti kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa, anataka ukaribu kwa Mwenyezi Mungu, akaweka nia yake ni ya kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili apate msamaha, basi huyo atasamehewa madhambi yake yote aliyoitanguliza kabla ya Ramadhani hiyo, hata kama ilikuwa ni kali kiasi gani. Wa anhu radhiyallahu ta'ala anhu aidan, na kutoka kwa Abi Huraira hadithi nyingine, Mungu awe radhi na yeye, asema tena ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Allah juu yake rahma na amani kasema, idha jaa Ramadhan, inapokuja Ramadhan, futihat abwab aljanna, malango ya mbingu yafunguka. Wa fi riwayati anhu, na kutoka kwenye riwaya nyingine Abu Huraira asema qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah kasema, idha dakhala Ramadhan, mwezi wa Ramadhani unapoingia, futihat abwaba as-samaa, malango ya mbingu yafunguka, wa ghuliqat abwaba jahannama, na milango ya jahannama inafungwa, wa sulsilat shayatin, na mashaitani wanawekwa minyororo, wale mashaitani madogo madogo waache kuwasumbua ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii haipatikani katika miezi mingine, hupatikana peke yake katika mwezi wa Ramadhan, na haipate hii isipokuwa yule aliyeswaumu mwezi wa Ramadhan. Moja katika fadhila kubwa sana zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhan. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aidan, na mtume wa Allah juu yake rehma na amani kasema mara nyingine, atakum Ramadhan, mtume kawaambia masahaba, imekujieni Ramadhan, shahru mubarak, mwezi wenye baraka, faradallahu alaikum siyamihi, Mwenyezi Mungu amekulazimisheni kusaumu mwezi huu wa Ramadhan. Tuftahu fihi abwaba as-samaa, kwenye mwezi huu malango ya mbingu hufunguka. Watughlaqu fihi abwabu jahim, na hufungwa katika mwezi huu malango ya moto. Watughallu fihi murdata shayatin, na husokotwa katika mwezi huu vitimbi vya tushaitani tudogo tudogo. Mashaitani husokotwa, nguvu zao, vitimbi vyao hufungwa. Lillahi fihi laila, Mwenyezi Mungu ana usiku katika mwezi huu wa Ramadhan, khaira min alfi shahr, ambao usiku huo umoja ni bora kuliko miezi 1000. Hizi ni fadhila zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhan na hazipatikani katika miezi mingine yoyote. Kuwe kuna Lailatul Qadr, usiku wa Qudra, usiku wa hishma, usiku ambao ni bora kuliko miaka 83, yaani miezi 1000. Mwezi huu wa Ramadhani ndio wenye usiku ule, na usiku huu haupatikani kwenye miezi mingine. Hii ni fadhila kubwa sana ya mwezi huu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani ndio ndani yake mashaitani yanafungwa yaache kuwaletea umati Muhammadin vitimbi wale wenye kuswaumu.
Mwezi huu wa Ramadhan ndiyo ndani yake malango ya jahannama yanafungwa yaache kuwapokea watu katika umati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mwezi huu wa Ramadhan ndiyo malango yote ya mbingu hufunguka ili wale walioswaumu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam waingie ndani ya aljanna wakiburudika na kufurahi na kushangilia na kusherehekea yale waliotanguliza kwa Mola wao. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao wamebahatika kuzifahamu fadhila hizi za Ramadhan na kukutana nazo kwa kuswaumu na kufanya khairati. Atubariki Mwenyezi Mungu kwa saumu tunazoziswaumu. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao saumu zao zimekubaliwa. Atubariki Mwenyezi Mungu kwa saumu zetu na atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao swaumu itawabadilisha na waweze kuishi maisha mema ili waingie peponi na waepukane na moto na wasirudi kujaribiwa na maibilisi na wabahatike katika mwezi huu wa Ramadhan kuidiriki Lailatul Qadr. Wabillahi alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.